Hii ni sehemu ya pili ya Chombeza. Pale tulipoishia ndipo tutakapoendelea. Basi bado nilimuuliza huku mikono yangu nikiwa nimeishika matiti yake makubwa ndani ya gauni la kisita alichokuwa amelivaa. Nilijikuta mwili unaanza kuchomwachomwa na shoti zisizoeleweka. Ikabidi nipandishe mikono yangu kwa juu, kifuani na mabegani, nikizunguka, lakini akaikamata na kuirudisha tena kwenye matiti yake. Bado Cosmas, kwa hapa ui, alalamika kama mwanaume rijali. Nijikuta dudu ikiwa limesimama ndani ya suruali yangu. Mama huyo sister akanitazama na kushusha miwani yake usawa wa puani. Pole sana, nilimjibu na kumwacha huku hali yangu ikiwa mbaya. Na nje tukasikia sauti ya masista wakinita huku wakiongea. Basi sista mkuu alisimama haraka haraka na akajiweka sawa vizuri gauni lake la kisista na kuvaa miwani yake vizuri. Basi sista mkuu akasema, asante sana Cosmas, maana kifua kilikuwa kinanibana kweli, yani tutaonana kesho. Basi mimi binafsi nikamjibu sawa mama, alafu usiniite mama, naitwa Sister Berina. Alitabasamu na kunishika begani kisha akaondoka sister huyo, mama mtu mzima mnene ambaye nyuma hakuwa vibaya. Alifungasha mpaka nikajiuliza ni kitu gani kilichomfanya aingie kwenye usista. Nilitikisa kichwa changu na kuegemea ukutani huku nikiingiza mkono wangu kwenye suruali yangu na kujituliza basi ule mshipa wangu lililokuwa limedinda, na maana niliziona dalili zote za kujichukulia sheria mkononi kwa mara nyingine tena, yaani kupiga punyeto, na kwa lugha ya vijana wakaita kupiga puchu. Nilikula chakula nilicholetewa na maji na kwenda kuoga, kisha nikajitupa kitandani. Sikujua usingizi umenipitia muda gani, lakini kilichonikurupusha kitandani ni sauti ya jogoo akiwika na nikafumbua macho na kukuta nimepambazuka haraka. Nikashuka kitandani na kutoka nje, nikanawa maji yaliyokuwa yanatoka kwenye bomba, nikachukua fyekeo na upanga na fagio kuanza kazi yangu ya usafi. Basi kawaida, huku masista waliokuwa wanapita pita wakinisalimia na mimi nikawasalimia, ingawa wao walitangulia kuamka wao. Cosmas, niliitwa nikamwona mwanamama Sister Berina, yaani sister mkuu. Naam, shikamoo. Umeamka saa ngapi? Aliniuliza bila hata kujibu salamu yangu. Shikamoo, maana ilikuwa kwake kama haipendi. Basi mimi nikamjibu saa 11 hivi. Basi mbona mapema sana? Usiwahi kiasi hicho bwana. Amna mama, ndo majukumu yangu. Na kingine mimi ikifika mida hiyo usingizi huo unakata. Nilimjibu huku nikijifuta futa jasho lililokuwa limeanza kutoka kutokana na kazi niliyokuwa nimeianza kwa nguvu. Basi sister akasema, sasa kwa nini jamani, majukumu tu, usiwe hivyo, alafu kwani unaweza kuendesha gari? Basi ilikuwa tena ni jambo lingine. Nikamjibu ndio ninaweza, kwa nini? Basi sister akasema, umekamilika, nataka unipeleke shambani nikakague kule kama kupo sawa. Basi nilimuuliza, sasa hivi? Akajibu, tukinywa chai, endelea na kazi yako kwanza. Basi nikajibu sawa. Nilimjibu naye akatabasamu na kuiweka miwani yake vizuri na akaamua kuondoka. Basi nilisikia sauti nyingine tena ikinisalimia, hai kaka. Nilisalimiwa na sister moja akiwa anapita na mwenzake. Hivyo basi salamu hizo zilikuwa nyingi na mimi nikarudisha salamu nyingine, hai, habari zenu? Nilitabasamu salamu hizo, na baada ya hapo wao wakasema, karibu sana. Nikawajibu asante, nimesha karibia. Niliwajibu na wao hawakuishia kunisalimia tu. Mmoja wao alinifuata huku mwenzake akiwa amesimama pembeni, yani kana kwamba anataka kuniambia jambo na ameshampanga mwenzake kwamba asije naye huku nilipokuwa nimekaa. Basi hilo lilikuwa ni jambo lingine, kwani sister alishaniambia kwamba nisiwe na mazoea na mwanamke yeyote katika basi shirika hilo. Basi hilo lilikuwa jambo jipya. Basi ikasikika sauti ya yule msichana au sister aliyekuwa amesimama pembeni, akamwambia, we Tekla, twende, Sister Berina akikuona oho. Basi ilikuwa kama ni ishara ya yeye kumuashiria mwenzake kwamba Sister Berina atakapomuona itakuwa jambo baya. Basi naye akasema, acha nimsalimie kaka yangu na wewe atajisikia mpweke, Wote tumejaa wanawake humu, kaka wa watu hana hata rafiki jamani. Aha, basi acha naye basi sister anisalimie. Sister Berina ndo nani kwani? Basi naye akazuga, nami nikazuga kwamba simjui Sister Berina. Basi sister yule akasema achana naye bwana, kufuatilia kama watoto. Basi alijibu huku akinifuata na kunyosha mkono, nami nikanyosha wangu ili tusalimiane, lakini kabla hatujagusana mkono mwingine wa tatu ulitokea. Huo ulikuwa ni wa Sister Berina, kwani hatukujua hata ni muda gani aliyofika sehemu ile. Sasa kile ambacho alimuuliza tu ni swali moja, je, hapa ndio parokiani? Basi Sister Tekla kwa aibu na uoga basi akaanza kuona kigugumizi, akasema ndo nilikuwa naenda sister. Basi Sister Berina kwa ishara tu ya vidole akamwonyesha kidole chake na kumwambia kwamba njia ya kuondokea ni ile pale, basi aondoke haraka sana. Basi ilikuwa ni ishara ambayo basi kila mmoja alibaki na aibu, kuanzia mimi mpaka yule Sister Tekla. Basi mimi niliyebaki pale na Sister Berina, basi Sister Berina alionekana kukasirishwa na kitendo kile, na baada ya hapo basi alionyesha sura yake ikiwa imekunjamana na makakamavu mengi sana. Basi mimi nilibaki na kuendelea na shughuli yangu huku nikiwa ninaogopa sana, na kuondoka akiwa amekasirika. Basi ops, nikashusha pumzi na kuinua mabega yangu juu, kisha nikaendelea na kazi yangu. Majira ya saa 4 hivi baada ya kumaliza kazi yangu na kunywa chai na kuoga, tuliingia ndani ya gari la parokia. Yaani lilikuwa ni Land Cruiser Prado ambayo ilitumika kwenye miradi ya parokia. Miradi hiyo ambayo basi ni mashamba, ambayo basi mashamba hayo na baadhi ya shughuli ambazo basi zilikuwepo zinahusisha hiyo parokia. Gari lenye uwezo na kupita kwenye mazingira yoyote mabaya na barabara ambazo ni mbovu, ikaanza kumpeleka kwenye mashamba tukiwa tunambeba sister mmoja aliyekuwa anaenda sokoni. Tukamshusha njiani na safari yetu ikaendelea. Tukafika katika mashamba hayo ya mahindi na miwa, huku nikiendesha gari kwa mwendo wa taratibu sana kutokana na ubovu wa barabara. Kumbe wewe ni dereva mzuri, yani sister alianza kwa neno hilo. Basi Cosmas mimi nikajibu kwa kiasi chake tu mama. Alafu nimekukataza kuniita mama. Yani kana kwamba anatengenezea mazingira ya mimi pa kuanza maisha mapya baina yangu mimi na yeye. Alinijibu huku akishika mapaja yangu na kusogeza mkono wake mpaka kwenye zipu ya suruali. Nikamshuhudia akianza kunipapasa papasa dudu langu lililokuwa ndani ya suruali huku akiendelea kuendesha gari mwanamama huyo. Nikiendelea kuendesha gari mwanamama huyo hakuishia hapo, bali tu akafungua kabisa na zipu ya suruali yangu, ambayo suruali yangu tayari ilikuwa tayari mnyama ameshasimama. Yani ni swala la kumtoa nje na yeye aanze kula majani, yani ni kama ng'ombe kumtoa bandani. Basi hakuishia hapo, alipofungua zipu yangu ya suruali alichomoa mzigo. Basi mzigo nje ya suruali akaisogeza kichwa chake na kuanza kunyonya. Macho yalinitoka kiasi cha kwamba sikuwahi kutegemea kama hawa watu wana ufundi wa namna hii. Muona kama gari nilitamani kulisimamisha. Hii ni hatari. Basi Sister Berina aliendelea kulinyonya dudu langu huku akiwa kama hana akili nzuri. Tukiwa ndani ya gari hilo la parokia wawili tu katikati ya mashamba na barabara, nilianza kutazama kulia na kushoto kama kuna mtu anayepita asije akatuona, maana gari lilikuwa na vioo vyeusi, yani tinted, vya kuficha tusionekane. Kama mtu angepita tungemuona tu. Basi ndo kwanza mlezi huyo wa masista na mtu mzima kiasi ambaye sikutegemea aliuweka vizuri ushungi wake na wa kisista uliokuwa umemzuia usoni asiendelee na shughuli yake, na kuwa mazingira hayo ya mashamba hakukuwa na mtu niliyeweza kumpa ushirikiano, na nilipandisha gauni lake la kisista wakati akiwa anaendelea kunyonya mazingira yangu. Nililikunjia kiunoni na kukutana na chupi kubwa ambayo niliishia mpaka usawa wa mapaja yake na kuivaa wazi na kuacha wazi makalio yake makubwa yenye mabonde mabonde kutokana na unene wake, na kuanza kuyapapasa taratibu huku nikimiminya Yani umiminya nyanya zake, na huku ngengenge na vidole vyangu vikiwa kati ya kupitisha kwenye barabara ambayo basi nilikuwa nimeihisi kama barabara hiyo haijawahi kupitika. Basi mapaja yake na kugumia miguno katika mapaja yake, basi naye akaanza kugumia miguno fulani huku akaendelea kwa kunyonya taratibu. Basi Cosmas, ui, unanigusa katika sehemu ambayo sijai kuguswa. Sekunde chache baadaye akatazama kwanza, kisha akaitoa miwani yake ya machoni na kuiweka pembeni na kuendelea na zoezi lake la kunyonya. Basi huku mimi nikiwa naendelea na zoezi langu la kumchokonoa katika maeneo yake na mazingira yake mazuri. Je, ni nini ambacho kitafuata baada ya simulizi hii ambayo basi nimekuachia? Je, unahisi Sister Berina anataka apate nini katika usista huu? Je, ni dhambi anazozitafuta au ni nini anachokitafuta kutoka kwa kijana huyu? E bwana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni simulizi yako nilioletwa kwako na mtaalamu wa simulizi. Basi bye bye for now. Basi usisahau kuacha comment katika simulizi hii. Asante sana.